Mmeumia hapa. Ni sawa, lakini nasema jambo la muhimu ni kuimarisha ya kwamba kuna nidhamu.
Mjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mawaziri wa William Samoei Ruto wanazidi kukataliwa pale ground, wanazidi kukua heckled na kufukuzwa wakati wanajaribu kuuza sera za serikali ya Kenya Kwanza, kuuza ajenda za William Samoei Ruto. Hivi majuzi, watazamaji wangu, William Samoei Ruto alikuwa kwenye ziara zake za maendeleo pamoja na za kisiasa kule Ukambani, ambako alizuru zile kaunti zote ambazo ziko kule Ukambani, akiendelea kuwapanga, akiendelea kuzindua miradi na akiendelea kuwa promise ni mambo gani ambayo atawafanyia kabla ya mwaka wa 2027. Kipindi kile ungeweza kuona vile ambavyo Wakamba walijitokeza kumsifia William Samoei Ruto. Wengine walisikika wakiimba two term, wengine walikuwa wanasema two term. Na kwa hivyo William Samoei Ruto akadanganyika ya kwamba ameweza kukubalika pale ground, amekubalika pale Ukambani. Lakini kile kitu ambacho hakujua ni kwamba wale watu walijitokeza kwa sababu walikuwa wamehaidiwa kupewa kitu kidogo, walikuwa wamehaidiwa kupewa lunch, ndio maana yake walijitokeza kwa wingi. Lakini kwa ground, watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa one term. Pale Ukambani ni ngome ya upinzani na itakuwa vigumu kwa William Samoei Ruto kukubalika pale mwaka wa 2027. Sasa baada ya William Samoei Ruto kukamilisha hiyo ziara yake ya maendeleo na kisiasa kule Ukambani, kuna huyu mmoja ya mawaziri kutoka kule Ukambani, Alfred Mutua, ambaye alidhani ya kwamba sasa mambo yamekuwa two term kwa upande wa William Samoei Ruto na itakuwa ni rahisi kwake William Samoei Ruto kupigiwa kura pale mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, hapo jana kule Ukambani, huyu Alfred Mutua alikuwa heckled, akaimbiwa one term mbele ya viongozi wa United Opposition, mbele ya Kalonzo Musyoka, mbele ya Eugene Wamalwa, mbele ya Rigathi Gachagua, mbele ya Justin Muturi. Alikuwa amehudhuria sherehe ya mazishi. Lakini watazamaji wangu, wakati Alfred Mutua alisimama na kuanza kuzungumza akielezea ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto amefanya na ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto anapanga kuwafanyia watu wa Ukambani, wale watu ambao walikuwa wamehudhuria ile mazishi walianza kumheckle, wakaanza kumwimbia one term, na lilikuwa ni jambo la aibu sana watazamaji wangu. Unaona, hata saa zingine ni heri tu hata unyamaze, usiongelee mambo ya serikali ya Kenya Kwanza, usiongelee ni mambo gani William Samoei Ruto atawafanyia wananchi ama anapanga kuwafanyia wananchi, kwa sababu watu wamechoka na promises za serikali ya Kenya Kwanza, wamechoka na kuahidiwa mambo ya uongo, miradi inaanzishwa haiendelei, inachukua muda mrefu kutamatika. So unaona watazamaji wangu, Alfred Mutua alikumbana na kipindi kigumu, kipindi cha aibu wakati alijaribu kuuza zile sera za William Samoei Ruto, akijaribu kuwaelezea watu wa Ukambani ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto anapanga kuwafanyia ama ni mambo gani ambayo tayari amewafanyia. Watu wamemkataa William Samoei Ruto Ukambani. Hata nani asimame sasa hivi, watazamaji wangu, sidhani nani ambaye atakuja kubadilisha msimamo wa watu wa Ukambani kutomsupport Kalonzo Musyoka kwenye kiti cha urais pale mwaka wa 2027. William Samoei Ruto anaweza kujaribu, lakini pale Ukambani itakuwa ni vigumu, na ndio unaona hawa wawakilishi wake, hawa wabunge, hawa magavana, hawa maminista wakijaribu tu kueneza hizi ajenda zake pale ground, hayo ndio mambo ambayo wanakumbana nayo, wanakuwa heckled, wanaambiwa Ruto must go, wanaambiwa one term. Yani hayo ndio mambo ambayo yamekuwa ya kawaida kwa hawa viongozi wa William Samoei Ruto. Nataka nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu kwenye hii video uweze kujionea vile hali ilikuwa hapo jana, ambapo huyu Alfred Mutua alikuwa heckled akaambiwa one term mbele ya Kalonzo Musyoka. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nimeona watu wamesukuma Kibwana at one time, wamesukuma Kalonzo at one time, wamesukuma kila mtu at one time. So we have to end this culture. Mweke pia, we have to end this culture of violence. Siasa, wacha niwaambie watu, wacha niwaambie. Unaona hawa wanapigana hapa hapa. Wanapigana hapa kwa microphone usiku wanaongea na simu. Nyinyi mnachimbana hapa, kesho yake mnaona wamefanya handshake, wanakula pamoja. Na nyinyi mmeumia hapa. Ni sawa, lakini nasema jambo la muhimu ni kuimarisha ya kwamba kuna nidhamu.
Mheshimiwa Kalonzo, watu wako wanakuaibisha. Wanakuaibisha. Nenda kwa Asia. Mheshimiwa Eugene, I'm happy to report to you that Thwake Dam is on course and the work that you started will be complete and the people here will get the water. Ilikuwa imekwama the last 2 years, umesema the process was slow, but even Mutula will confirm to you, kazi inaendelea. Asante sana Mheshimiwa Kalonzo kwa kutuambia kwamba mimi na Mweke hati mambo ikiumana tukupigie simu, hata tutakuambia mambo ikiumana na vijana wengine pia tuongeleshe. Ndio tuweze kuendelea. Finally haya, sawa sawa, umesikika. Nienda kwa so Mheshimiwa Konzolo ambaye amelala hapa alikuwa mtu wa heshima sana, na alikuwa mtu ambaye he listened to all opinions whether he liked them or not.
Mtazamaji, Waziri Alfred Mutua amekuwa akikumbana na hizi changamoto za kukua heckled na kukataliwa na wananchi tangu ajiunge na broad based government ama kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Katika uchaguzi mdogo, watazamaji wangu, ambao ulipita pale tarehe 27 mwezi uliopita, pia huyu Alfred Mutua alifukuzwa na wananchi, akakuwa heckled, akaimbiwa one term, akaondolewa kwenye kituo cha kupiga kura kwa sababu haijulikani yeye alikuwa amekuja kufanya nini pale. Hata kama alikuwa amekuja kupiga kura, basi apige kura na aondoke, lakini uwepo wake na kuendelea kukaa pale ulileta hali ya wasiwasi kwa wananchi, na wananchi wakaamua kumheckle, wakamwambia aende, kama amepiga kura aende, ni nini ambacho anafanya pale polling station? Unajua watazamaji wangu, hawa maminista tuliweza kushuhudia vile ambavyo walitumika kwenye baadhi ya vituo vya kupiga kura hapa nchini Kenya kuleta fujo na ghasia, walivyotumia maofisa wa polisi kuleta fujo ili kuhakikisha kwamba wale candidate kutoka kwenye upande wa UDA wameweza kushinda kwenye huo uchaguzi mdogo. Lakini kule Ukambani, watazamaji wangu, mambo yalikuwa ni mabaya kwa upande wa viongozi wa UDA ama viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu wananchi walikuwa makini, hawakutaka visa vya wizi, visa vya fujo viweze kushuhudiwa kwenye vituo vya kupiga kura. Kwa hivyo huyu Alfred Mutua, watazamaji wangu, ama Waziri Alfred Mutua alikuwa heckled, akafukuzwa kule kwenye vituo vya kupiga kura, na hapo jana kwenye hafla ya mazishi bado wananchi wakamheckle. Sasa ataenda wapi? Unajua watazamaji wangu, hakuna kitu kibaya kukataliwa mpaka manyumbani kwenu, na unajua kabisa ni nini ambacho kinafanya wewe uweze kukataliwa. Yeye anakataliwa kwa kuendelea kusupport serikali ya Kenya Kwanza, serikali ambayo imewapuuza wananchi, serikali ambayo haijalainisha elimu, haijalainisha mambo ya afya, serikali ya fake promises, hakuna maendeleo. Sasa itakuwaje unakuja ground na kuanza kuwaambia wananchi wamwamini tena William Samoei Ruto na kumchagua mwaka wa 2027? Yeye mwenyewe anajua ni lipi lizuri la kufanya kabla ya mwaka wa 2027 ili hawa wananchi waweze kumpokelea kama mtu wa kwao. Unakataliwa mpaka kwenu, watazamaji wangu, ni jambo la aibu tano, ni jambo la aibu. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto na viongozi wake wa UDA wanazidi kukataliwa kule Ukambani. Je, unaona kweli William Samoei Ruto atafaulu kupata kura za watu Ukambani pale mwaka wa 2027? Hebu niachie maoni yako hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.